Ambassador Plus.
Ah.
Yeah.
Mji unasemaje? Umepoa umewaka baada ya Kamata kutoka?
Ni nyimbo ambayo kama una kitu au uko sawa huwezi kuipenda nyimbo ile. Nyimbo ya vibe, nyimbo ya furaha. Diamond anaangalia aachie nyimbo ipi, muda gani, saa gani. Balaa ni nyingi sana. Nyimbo zake ni nyingi sana kali. Kama aachie nyimbo hii hapa, tuna bang wenye magari, wenye furaha, wenye keshi, wenye vibanda, wenye nyumba, wenye wake, wenye watoto. Ndio nyimbo yao hii.
So hii ni comeback ambayo itaendelea kutoka ngoma.
Yeah. Bumper to bumper, kazi juu ya kazi. Yeah.
Tumeona baada ya Diamond kutoa ngoma, lakini pia kuna baadhi ya wasanii wametoa ngoma mbalimbali na watu wanazishindanisha. Lakini CEO wa WCB ambaye ni Diamond aliandika kwamba Watanzania waache kuwachanganya wabongo wenzao, au sio? Ili jambo la sio kuandika ujumbe kama ule kwako Issa, una maana gani ulivyouona?
Maana yake kwamba sio Diamond hajawahi kutuma mtu amtukane mtu. Na kuna wasanii wanawatuma watu watukane watu. Kwa hiyo Diamond kwa hatua alofikia, kama uani kwake ana mandinga yale ameyapaki uani, anatamani na wasanii wengine wapaki vile. Sio mwanzo na bifu bifu, sio vizuri. Tuwe kama Nigeria, kuwe na Wizkid, kuwe na Burna Boy, kuwe na Davido, tuwe wengi yani. Sabongo hapa msanii ni mmoja tu, Platnumz. Na Simba akifa mziki umekufa. Ndio maana Diamond anapotoa mguu mwingine anaweka, kwa sababu kuzungumzia kama P Square sisi tufanya nao miaka hiyo, watu wamekaa wanafanana na P Square.
Acha masiara.
Ukiachia nyimbo mwingine anaachia nyimbo. Ukivaa hivyo na mwingine anakuvaa hivyo hivyo. Utaka nini kutoa gari na tena anaposti gari. Yaani anachukua nyayo za Diamond Platnumz. Fanya wewe, anzisha wewe, watu waige.
So to come back, Alikiba ametoa saluti. Kuna maana saluti pengine Alikiba pia kamiga Diamond baada ya Diamond kufanya P Square.
Sisi ndo kioo cha jamii Wasafi. Kubali kataa, yani bila Wasafi basi kazi hamna. Kuzungumzia TV bora, radio bora ni Wasafi. Na kuzungumzia vijana ambao wako karibu na bosi, wenyewe wanasema chawa. Unajua swala la chawa ni swala ambalo watu wanalichukulia kijuujuu. Chawa unasomea kabisa.
Acha masiara, una chuo cha chawa?
Na chawa hata kwenye Tigo Voda wapo. Kazi ya chawa ni kutetea maslahi ya kampuni. Ndio kazi ya chawa. Na huwezi kuwa chawa kama bosi hajakukubali. Huwezi kuwa chawa kama hauna idea, hauna ushawishi kwa watu wengine. Huwezi kuwa chawa ama hauna akili timamu. Kwa hiyo ili uwe chawa lazima uwe na akili timamu. Sasa hii upande wa chawa hii wengi sana wanaumia, wanatamani kuwa na Diamond Platnumz lakini hawawezi, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye yuko makini sana kuwa naye karibu bro. Sababu kuna muda unampigia simu bosi, bosi simu kampa labda Onesmo, simu bosi hazioni. Sasa ili umpate bosi lazima unipigie simu mimi Makame au mpigie simu Kenny ili umpate bosi. Kwa sasa sisi tunawasaidia watu wengi sana, mambo yafike, shida zao, maana mtu yuko poa sana, shida sana, anaumwa sana. Simba ana muda wa kusikiza wewe muda mrefu, hana muda huo sababu ya kazi zake na ubizi wake. Lakini Diamond hapendi mambo ya bifu bifu, hapendi mambo ya maneno maneno. Tufanye kazi, tuwe juu wote kule.
Sawa sawa.
Sasa ukianza mambo sio katika na pishana na huyu, pishana na huyu, pishana na huyu, hiyo Diamond hataki. Ndio maana nasema wasanii wengine wanatuma watu hao waache. Yeah.
Okay, speaking about tumeona Mange Kimambi ni mtu ambaye anataka sana Wasafi sasa hivi. Ametokea kama ngoma ya Kamata kuiponda fulani hivi. Issa, una neno gani la kutia kwanza hapo kwa Mange Kimambi?
Historia ya Mange Kimambi mimi naijua. Mimi ni mzao wa Kigoma kabisa mjini, na Kigoma mjini kabisa. Na ni tofauti na vijana wote. Ukisikia mtu katokea Kasulu, sio Kasula mimba, ujue huyo katokea shamba. Na ukitokea shamba hata akili yako inakuwa haieleweki, kwa sababu sisi tunatokea mjini kabisa. Watu ambao wanatoka mjini, Baba Levo, Chege, Juma Kaseja, Akimali haya, hao wanatokea mjini hao kabisa. Lami ile pale, taa zile pale, swale pale. Sio wa shamba. Lakini mtu kama Mwijaku anatokea shamba, kasula mimba, yani akiona gari analia, anatoka shamba. Kwa sababu mtu anatoka shamba, na mimi nimesoma mjini, niliposti ile wakati mashule ya msingi, nilikuwa navaa brand bro. Darasani navaa Reebok, navaa New Balance. Yeye darasani anaenda na mguu peku. Sasa mtu kama huyu hapa akiwa na hataki watu unamshangaa. Sasa Mange Kimambi tunamjua ana shida na akili yake, yani alipata shida ya akili baada ya kushuhudia baba yake akifanyiwa vitu vibaya na yeye akiwa mdogo. Kwa hiyo baada ya hapo akasaidiwa na wajamaa watu wa Kasulu wale walikuwa ni wale hawa nani hawa msaba mwekundu hawa, Red Cross, walimsaidia Red Cross kama mkimbizi, wakamchukua wakampeleka mbele baada ya kuwa ana shida ya akili. Kwa hiyo Mange Kimambi ndio maana huwaga haelewekagi, mara aponde serikali, mara aponde rais wetu, mara aponde viongozi wa nchi, mara acheze nyimbo ya Diamond, mara afanye hivi, mara awe na kitaiti. Hajawahi kuposti anapolala, hajawahi kuposti gari yake. Yani kule ni mzururaji. Mimi nasafiri sana bro. Hii Dubai wapi, na safiri sana, najua.
Sasa wewe una kitu,
Kwa nyambo amesafiri ndio ataongopea yule. Yule ni mwehu, yani ana tatizo ya akili. Kwa hiyo sisi kwetu hatusumbui. Yeah.
sasa kuna kitu gani, kuna Mwijaku unahisi labda anatamani kuwa chawa wa Diamond?
Sio kutamani tu. Yaani maisha yangu mimi Mwijaku anatamani. Sababu kwanza Mwijaku kwa bahati mbaya nzuri mimi na watoto watano. Na watoto wangu wote ni copyright. Na nimewaposti kwenye Insta yangu. Ingia tu Instagram muangalie watoto wangu. Ni copyright watoto wangu kwa sababu ni nguvu yangu, jasho langu, copyright wanangu. Na wanangu wote, mwanangu wa kwanza na miaka 14, mwanangu wa pili miaka 10, mwanangu wa tatu miaka 8. Na hao wengine ni matwisi wa kiume. Sasa jinsi gani mimi natia hela? Natia hela kwa wake, natia hela kwa watoto, natia hela kwa watu ambao kwa hivyo. Lakini tuongelee mtu kama huyu Hbaba. Sio anaishi wapi? Anaishi wapi? Asemi, hajaposti analala wapi, hatusemi, ana kazi gani hatujui. Na nilikutana na Flora kwa sheria ya Dulla Makabila. Niliumia sana kwa sababu alifumaniwa na dada wa kazi akaachwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye naye ana tatizo la akili na sio mtu wa Mwanza. Yule jamaa anatoka sehemu inaitwa Kaliwa. Ni kisiwa fulani hivi cha shamba sana pale Mwanza, wanapanda bahari kule kule. Afu kwa kuna chai sana. Unajua mimi before nilikuwa mganga, najua maeneo mengi sasa. Na umri mimi kwangu eji imeenda sana, nimekaa sehemu nyingi. Tulikuwa na Hbaba, nilikuwa na Baba Levo Mwanza kwenye aso. Mimi nilikuwa na aso zangu pale za uganga na dawa dawa. Ndio maana nikishangaa mtu anaingia kwenye mambo sio ya tangazo sio ya dawa kienyeji, namshangaa. Sababu miti tayari nishapita huko. Kwenye mambo ya mnyanga, mkunga, sijui kupigia mayowe, mabobe, najua sana. Lakini tuambie tu kwamba kila mmoja wako ina adabu, ina adabu kwa sababu sisi tayari tushawazidi. Watu wa Kigoma wana heshima zao, wana familia zao. Kila mtu wa Kigoma ana familia yake ambayo inafahamika. Hatuambie ni ukoo wa mzee nani. Sababu ukizungumzia pale watu wana mkoo wao. Juma Kaseja ana ukoo wao, Balevo ana ukoo wao, Chege ana ukoo wao, Diamond ana ukoo wao pale. Wazee wao wale wa mjini. Sasa hao wengine hao wasema Kigoma ni wengine ni wakimbizi tu. Kwa hiyo
Isa, tumeweza kuona pia mbali na haya yote ambayo unaongelea, Diamond ameonyesha kwamba hataki upingamizi ama ushindani kwenye game. Na Mitego anasema kwamba ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Anasema wewe si unayapenda haya mambo, basi pambana na hali yako. Hii ikionyesha kwamba kama vile amemwataki Diamond.
Nay wa Mitego ni brother mwanangu sana, na ni mtu ambaye naye huwa anatembelea upepo. Na unajua sasa hivi hali ilivyo jamani. Sawa. Unafikiri nani anapenda mimi Isaza na simu mbili hivi? Na One Plus na S10 hapa kama kitochi. Watu wapendi brother. Unavaa jumba kama hizi hapa sababu hapa pale la 600,000 700,000, watu wapendi. Ambassador Plus ya Sumastarimu, sijui Zanuri, Dick Sound. Dick ana watu wengi anawajua sana. Kwa niambia Isa ndugu yangu njoo hapo wewe Ambassador. Kwa watu hawapendi. Una dini na watu wa China wapi? Kwa sababu mtu anaumia ujue. Na sasa hivi ukiangalia hali ni ngumu kwa ujumla, lakini inabidi wazoee tu, hali ndio hii, tunajua. Na ukiona umesanda njoo sisi tutakusaidia, kwa sababu maisha ni kusaidiana. Hata mimi mwenyewe wakati na njaa niliishi Nisaidiwa nishuka mkono. Kwa hiyo hata ukiwa na njaa kama Mwijaku una njaa baba, njooni tu nitawasaidieni, kwa sababu maisha haya sio msitukane tukane sana, sisi tutawasaidia. Mimi na nyumba Pugu, na nyumba hapa Mwisho wa Lami, na nyumba Mbezi ya Kimara. Kwa hiyo njoo nitawasaidia. Ni wanangu, na hata kama una pa kulala baba una ili kusaidiana sio kitu kibaya. Na ndio maana msanii wao alinikimbia. Sawa, pale huko kwa Dick Sound ya Makonda alinikimbia. Alinikimbia bure kwa sababu alinikimbia kwanza nimemsaidia muda mrefu. Kariakoo pale nilikuwa namtuma pale kwa Mchina. Mimi na ofisi pale ya mapochi ya Kariakoo. 2007, 2010, 2011. Alikuwa pale kwa Mchina pale anatumwa tumwa dogo. Mimi kwa nampa jelo namtuma mpaka dukani. Kwa ni mdogo wangu nimemlea nikamtoa pale nikampeleka Wasafi apate heshima, ni moja heshima. Lakini nilipokuwa Gwanzu nikaenda Makao akanipigia simu nikiwa Makao. Blaza bwana, napenda zile ngoma za unavaga zile makanzu yako yale ya kung'aa yale ya bei yale. Akasema zile bei, lakini zile huwa mimi huwa nanunua Dubai wakati narudi. Niletee blaza zile na mimi. Nikamletea kanzu, akasema anataka zake na za familia yake na wazee wake, nikamletea. Akumletea akatoa la nusu. Kabakia kama 600,000. Nishasahau, ni muda mrefu sana. Na kwa sababu alikuwa ni mwanafamilia kabisa. Sasa asitumi watu wakamtoka na Simba. Ingawa sisi wenyewe hatuwezi. Kwa sababu dogo alinunua eneo Makonde kule Madale. Asa amenunua eneo ndani ya eneo. Na akibisha mimi nitapost pale. Kama napajua. Kajenga pale, ni mtu ambaye anatumia akili, sijui watu wake wa vipi, yani wamshauri vizuri basi. Mshauri vizuri. Amenunua eneo ndani ya eneo. Kwa hiyo sasa ni mtu ambaye hana hata hajawahi kuwa na nyumba. Angekuwa na nyumba, wajua ukiwa umeoa, ukiwa na watoto, ukiwa na nyumba, kuna baadhi ya mawazo fulani ukiwa ukikaa unapoa maamuzi yako. Lakini ukiwa hujawahi kuwa na gari wala nyumba wala baskeli wala nini, unakuwa kama una muhaho, yani muda wote kwa kila kona inawaka, roho mbaya nini, chuki. Kwa hiyo nimwambie tu bwana mdogo, mimi namdai na nafsi yake sasa sababu kama namdai, na kumdai kwangu mimi naambia ukweli, atulie, aache paniki, asitume watu, kwa sababu Diamond alimsaidia Makonde kwa roho moja tu. Na Allah anasema kidogo dini ipo hapa. Allah anasema usisahau mawili, usikumbuke mawili, usiamini mawili. Usisahau kumcha Mungu wako, usisahau kama kuna kufa. Ila usisahau, usikumbuke wema unaofanya. Ama neno wanaambia Diamond Platnumz, ukifanya isafanya tu kwa ajili ya Allah. Na usikumbuke mabaya unaofanyiwa. Huyu ni simba huyu. Yaani usikumbuke mabaya unaofanyiwa. Wewe fanya tu, wengine wanamfanyia baba. Lakini ni jambo ambalo linakuwa liko wazi na maisha yalivyo, sisi kama binadamu kuna kufa na kuna kila kitu. Diamond anawasaidia watu bila kuangalia kabila, dini, wala ukoo, wala ndugu yake. Anakusaidia.
Kingine cha mwisho, kuna viongozi walijitokeza hapa katikati kwa wanasema kwamba Diamond sio mzalendo kwenye masuala ya kumpigia kura kwenye BET. Tumeambiwa kwamba leo hii ameweza kwenda Marekani kwa ajili ya tuzo za BET. Una kipi cha kuongea kuhusiana na hizi tuzo za BET?
BET ni tuzo kubwa sana. Na Simba anaingia kwa mara ya pili. Na ni heshima kubwa ya Tanzania. Na mimi nimekuwa nikitembea sana sehemu mbalimbali, naona kabisa kwamba Diamond tayari tena amekata kamba. Kwa mfano nani, mfano hai. Marehemu Kanumba alivyokuwepo ilikuwa ni maneno mengi. Ajui, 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 alipokufa tu imekuwa kimya. Kwa hiyo Diamond tumpe heshima yake, tumuombee dua, na niwaambie tu Watanzania waandae nguo za kuvaa za Kitanzania kupokea tuzo. Ile tuzo ya Diamond sio yetu sisi, ni ya Watanzania. Na wote waliovoti na wote walioshawishi kupiga kura tunawajua, tunawafahamu, na Mwenyezi Mungu awajalie mambo yafunge vizuri na tuzo hii ije nyumbani kwa wakati, na sasa hivi Simba yuko zake mbele.
Okay, la kumalizia, Mwijaku anasema kama Diamond akishinda tuzo ya BET wachome gari lake moto.
Kusema hivyo, rudia vizuri, usitoe akili.
Wachome gari lake moto, gari la mke wake. Okay, gari la mke wake.
Sasa kwa sababu sisi tuna bando muda wote. Timu ambayo muda wote iko online ni Wasafi.
Yaani huwezi kuwa Wasafi afu kwa hauna bando. Yaani wewe sio Wasafi. Ndio maana ukiingia pale YouTube, wa kwanza Diamond, wa pili Rayvanny, wa tatu, yaani ni Wasafi tu. Mbosso, Zuchu, yaani pale Wasafi kwa sababu gani? Muda wote tuko online sisi. Si mzee hatulali bro.
Alafu speaking of Rayvanny, kesho anachia ngoma mpya.
Blaza, si hatulali bro. Ndio shughuli yetu. Sawa? Hii ni shughuli ya online kaka. Una hela usikae online, lazima uangalie watoto online. Hata nyinyi hapa ni online hizi babu. Mtu hawezi kuwaona bila kuwa na vocha na bando. Tia bando huwezi kuona washikaji hapo wameniona.
Isa, kabla hujamaliza cha mwisho, tumeweza kuona BET.
Nataka nisaidie kwanza huyu.
Yeah, okay, poa.
Amesema gari sio yake, ya mke wake. Kawaida gari yangu mimi ile pale uki drive ukishikwa na traffic unatoa kadi yako ya gari. Mimi ninayo gari yangu pale, kuna kadi kama mtaweza, iko pale kwa gari yangu. Ina mziki mkubwa, rimu kali, tairi kali. Kwa sasa kwa sababu gari hana, tunahitaji kauli ya mke wake. Kwa sababu hujui mke wake gari alipataje, katumia nini, kafanya nini. Yule binadamu mke wake bana anaumia, ndio mwenye gari, sio aongee yeye. Sawa. Mimi nimempa tu mtihani mmoja. Sihitaji aongelee gari ya mwanamke. Aongelee vyake. Na yeye hana chochote. Hana nyumba, hana kiwanja, hana baskeli. Mimi nimempa ofa moja, nimeacha hela pale juzi 500,000 kwa online moja, sio online gani, si bongo nini wale. Nimeacha 500,000. BT kitua hapa, nahitaji akapime Marinda. Kama anayo mimi nampa milioni.
Akapimwe?
Marinda kama anayo nampa milioni.
Yaani Mwijaku akapimwe marembo.
Kama anayo nampa milioni. Watu tunawajua shughuli zao blaza. Si watu wa mjini bana. Mimi sazamu mtu mzima mzee sasa hivi. Sawa. Unataka kujua mimi kakamuulize Duli. Sawa. Unataka kujua mimi kakaulize kina Biskizi. Mimi mtu mzima blaza. Mimi ndo nimedili nao wale. Sawa. So unajua mimi rafiki yangu mimi Mwijaku katoka shamba kwa rafiki yangu. Ameguya upande. Yeye ameguya upande, bosi ameguya upande, wote ameguya upande. Naambia rafiki yangu wala rafiki yangu mimi. Wala wakaisawa. Yaani moka zao hivi kisaa hivi hazikai ujue. Wameguya upande rafiki yangu na mimi wameugua funza wa bwana. Wameugua funza wa rafiki yangu. Hana adabu. Huwezi kuwa na kitimamu. Kuchagua funza, huwezi kuwa na kitimamu. Kutoka shamba. Washamba ni washamba tu blaza. Sisi toka mjini katikati. Lami ile pale, hospitali ile pale, wanachoni wanawasha taa pap pap unazima. Kwa hiyo moja ni ya Fred hapo.
Sawa, Isa.
Kwa hiyo waache kutukana watu, waache kutumika, wanatumwa tumwa sana. Ya, waache kutumwa.